Mtazamaji wa Bunu TV, leo niko nami katika kipindi chetu kile kile cha maisha halisi ya Mtanzania. Kumbuka mbele yako uko na kijana ambaye ana uwezo wa kula sahani 12 za wali. Kama unabisha utaweza kushuhudia leo live. Usiondoke na usiwache kutazama Bunu TV. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Bunu TV. Tuko naye kijana hapa, tutamuuliza majina yake. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Mashi Mbaringo, nakaa barabara ya Usagara, kata ya Kati.
Anakaa barabara ya Usagara, Usagara Kati. Yaani hili eneo linaitwa Usagara hapa tulipo. Lakini labda nikuambie tu kutokana na maisha yako ya kila siku, kitu gani ambacho unapenda sana katika maisha yako?
Mie sana napenda sana maisha ya kutoka kwenda kutafuta kupata vizuri, niwe kwenye maisha mazuri, umeona, niwe na maisha mazuri ambayo yatakanikizi haja yangu, kuwa na familia yangu, umeona.
Sawa. Una fani ngapi?
Na fani 12.
Una fani 12. Hem, tutajie fani ya kwanza ni ipi?
12. Ufundi uwashi, ufundi kapenta, seremala, yani bomba, umeona, vitanda, sofa. Nakutajia alikadhalika tu hizo ngapi chache, lakini kuna zaidi ya hizi.
Sawa. Watu wakiwa wanakuhitaji watakupata wapi?
Waje ngamia nini Usagara Kati, wakimuulizia tu Mashi Mbaringo wananipata.
Mashi Mbaringo. Je, hili linasema kwa watu wa mtaani au kwa mkoa mzima wa Tanga kwamba una uwezo wa kula sahani 12 za wali. Je, ni kweli ama unasingiziwa?
Kula sahani 12 inawezekana kutokana na uwezo wa mtu.
Je, uwezo wako wewe tunaozungumzia ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, si uongo.
Mara ya mwisho kumbukumbu yako umekula chapati ngapi? Yaani zile chapati kwa idadi kubwa umekula chapati ngapi?
15.
15.
Za nazi zile, za yani nimeziminya alafu nikaziita.
Chapati za nazi. Zinapatikana wapi chapati za nazi?
Hizo kwa kuzitafuta utaziona, lakini ukinitafuta mwenyewe mlengwa utazipata hizo chapati.
Chapati 15. Je, huo wali tunaozungumzia ni zile sahani ndogo au sahani kubwa za harusi, sahani 12 ambazo unamaliza wewe?
Utakazo ni zile sinia, sahani zote ni hizo hizo napeleka.
Wanatanga wana uraibu wao. Je, wewe ni mmoja kati ya uraibu huo ama sipo?
Kama urawibu gani?
Tunazungumzia Tanga inapenda sana burudani. Watu wengi wanapenda sana kukaa na kuto kufanya kazi. Lakini wewe umezungumzia una kazi zaidi ya 12 au fani zaidi ya 12. Je, tunaizungumzia Tanga, watu wanasema wanaboteka kweli. Ni kweli ama si kweli?
Si kweli, kutokana na Tanga yenyewe ilivyobweteka, kazi hamna, viwanda vimefungwa, ajira hakuna. Kwa hiyo utaona vijana wengi wamekaa vibarazani kutokana na ajira hakuna. Umeona?
Unaishauri nini serikali?
Naishauri serikali iweke mazingira safi ili vijana tujiajiri wenyewe. Umeona?
Watu wa Tanga wanasema Umwinyi ndio kwao Tanga. Lakini pia tukizungumzia Tanga tunayaona maisha fulani ya Umwinyi kweli, kama hivyo unavyozungumzia kukaa barazani na vitu vingine. Wewe unawaambia vipi vijana ambao wanapenda kukaa vibarazani wajishughulishe na kitu gani waweze kukomuka kama viwanda vimefungwa?
Mtu achukue maembe akauze, achukue machungwa, huyu akichukua nazi enda uza, apitisha kwa mama majumbani. Basi maisha yanaendelea, apate tonge tu, maisha yanaendelea.
Nitajie vyakula 10 vya Tanga ambavyo wewe unavipenda sana. Vyakula 10 vya Tanga nitajie.
Ndizi iliki, wali nazi, umeona? Tunakuja bada kwa kolekole, umeona? Alafu tunakuja mseto kwa nyama ya kusaga, umeona? Alafu tunakuja ndizi za mporomoko, yani nikisema ndizi za mporomoko, ndizi za mkono wa tembo, umeona? Alafu tunakuja hizo ndizi za kugusa sasa hizi ni ndizi za utumbo. Alafu tunakuja katlesi ya kung'atua. Umeona? Alafu tunakuja na maandazi ya half cake, andazi lililoshiba nyama ndani.
Safi sana. Usisahau Kuangalia Bunu TV, pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa sababu ndiyo kwanza utaweza kupata mambo mengi, burudani nyingi ambazo zipo humo. Unaambia nini watazamaji wa Bunu TV?
Watazamaji nawaambia waipende Bunu TV. Ni kipindi ambacho kinatufurahisha, kipindi ambacho kinatuweka kwenye jamii nzuri, umeona? Wanatufuata hadi mitaani kuja kutuhoji kama hivi, umeona? Kwa hiyo tuwapata changamoto nzuri. Kwa hiyo mjitokeze kwa wengi wenzangu ili mpate kuhojiwa kama mimi nilivyohojiwa. Basi alhamdulillah tunashukuru.
Nimesikia Mashi Maringo una kipaji cha kuchekesha, yeye ni comedian. Ni kweli ama si kweli?
Hiyo ni kweli.
Sasa nataka kukupe dakika 2 tu za kuchekesha, alafu tuweze kumaliza kufunga kipindi chetu cha maisha halisi. Karibu.
Sijui mwenzangu nakula nini? Au mtoto na shauri yao. Au utakuja? Utakuja uje nije? Ndivyo. Safi.
Nielezea.
Ili ukija unanawa hivi.
Unanawa kwa ajili ya nini?
Kadiri ya corona.
Kwa ajili ya corona.
Kaka.
Kwani corona ni nini?
Ah, mimi sifahamu kaka.
Wewe hujui corona ni nini? Lakini unanawa mikono. Chengine kwenye corona ni nini? Chengine ni nini kwenye corona?
Ukitoka sijui chooni unakuja unanawa.
Unanawa. Halafu ukipiga chafya
Pia ikilali kwa mwenzako amepata corona.
Wewe corona unayo au huna?
Ah, mimi sina. Pia wale wakikohoa hapa. Ikiwa kwa mwenzio pia umeshapata corona. Kaka.
Kwa hiyo kitu gani kinatakiwa tujifunze tusipate corona?
Pia ukikohoa kwa ufuke mdomo.
Chengine.
Pia la kupiga chafya.
Na unawe mikono.
Ukitoka sijui wapi? Unakuja hapa unanawa.
Mikono. Okay. Kwa hiyo dawa corona ni nini?
Nyama ukikula kaka.
Dawa corona ni kunawa. Ukinawa upate corona. Okay. Kwa hiyo haya ni maziwa au sabuni?
Ni sabuni tu kaka hiyo.
Hii ni sabuni. Inaitwaje?
Ah, sisi watu ile ya maji maji ile.
Sabuni ya maji maji. Karibu sana.